Tunaona uko hapa kwa jambo la Manara, umekuja kumsupport. Nini ambacho kimekufanya uje katika jioni hii ya Manara TV?
Manara is a brother. Is a brother. Nikisema is a brother manake level za kaka kwangu zishavuka.
Sawa.
Tumetoka kwenye ukaka tuko kwenye brotherhood right now, na ni mtu fulani poa sana ambaye we've been together kwenye nyakati nyingi juu chini, Ulaya, Tanzania, umuhimu Afrika na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa hata kama nimechelewa kwa kiasi gani, ilikuwa ni bora kutokea kuliko kutokufika kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Hashim Ibwe, wewe ni mtu ambaye kwa mara nyingi tumekuzoea kwenye sport. Licha ya kuja kumsupport Haji, lakini lazima tuzungumzie mambo ambayo ndio ya msingi sana kwa upande wako. Moja ya vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni ni baadhi ya watu kulalamika kwamba wewe ni kati ya watu ambao wamefurahia labda Yanga kupoteza na kurudi nyumbani. Sijui hizi umeziona?
Nimeziona and yes, mimi ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi kwa sababu mpira wetu ndo ulivyo. Nature ya mpira wetu Tanzania inataka hivyo kwamba ukifungwa tutakutania, ukifanya vizuri tutakusifia. Nafikiri wangekumbuka pia kuhusu interviews za kwanza kuhusu pengine tutegemee nini kutoka kwao, na nikasema kwamba walicheza vizuri, walikuwa surprise kwa Mamelodi na Mamelodi hawakutegemea walichokutana nacho hapa Mkapa. Mimi nilienda uwanjani kuangalia, lakini wamepoteza mechi na wamepoteza kwenye hatua ngumu. Kwa hiyo ukiondoshwa penalties ukaja nyumbani, tutakusema kwamba umeondoshwa, lakini kuna namna pia tutakusifia baadaye kwamba umeondoshwa kwenye mashindano, umefungwa mechi. Kilicho piss off watu wengi ni kusema kwamba kuna maafisa wa Azam FC ambao wanafurahia hizo scenario. Hakuna mtu ambaye anaweza kufurahia kupoteza kwa team, hasa staff ambaye ni recognized kabisa wa klabu kwamba tunafurahia kuondoshwa kwa Young Africans. I don't know. Hakuna staff wa Azam FC anaweza kufanya hivyo. Ukiniuliza mimi binafsi, mimi nimefurahi kwa sababu ndo tunavyofanya mpira wetu, ndo mpira wetu ulivyo. Tulifungwa Mapinduzi sisi na Singida na walikuwa wa kwanza wa kuposti picha ambazo hazieleweki. Sasa wewe umefungwa na Mamelodi usiposti wewe nani? Tutakunawa, tutakusema vizuri sana kuhusu hiyo.
Hashim.
Ni kwa upande wangu mimi, lakini kwa staff, senior staff, sijui nani wao officials wetu ambao tuko nao, hakuna ambaye alivaa jezi ya Yanga akaenda kucheza hiyo mechi.
Okay.
Hakuna alienda kuvaa jezi ya Mamelodi akadaka kwenye hiyo mechi au akaenda kuwasaidia Mamelodi kushinda hiyo mechi.
Sawa sawa.
It's absurd kusema kwamba Azam FC tumehusika kwa hujumu au tunashangilia kweli kweli, yani kabisa tuko serious. Mimi binafsi, yani kama wananitaka mimi hapa, mimi nimefurahi.
Okay, Hashim, natamani nipate komenti yako kuhusu goli la Yanga kwa upande wako wewe kama mwanasport pia. Unasemaje? Maana mpaka sasa ni utata. Ni goli sio goli?
No comment. Mimi sina comment kwenye hilo kwa sababu mimi nilikuwa naangalia mpira ambao unachezwa, niliona ngoma ilikula nginja ikakaa. Sasa sijui kama ni goli au sio goli. No comment on that.
Sawa, Hashim, tukisalia hapo hapo, inasadikika na mashabiki wa Yanga pia wanalalamika kwamba ninyi mliwahujumu, mliwavunja miguu wachezaji wao, ndio maana pia wamepata mtihani kidogo kwenye game yenu watu waliumia. Inasadikika mlikuwa na malengo hayo kwamba mabwana, ngoja tuwaumize ili kule ikawe mtihani. We baada ya kuliona hili, natumaini pia umeliona, kwako ulilichukuliaje?
Msimu wa kwanza kabisa Prince Dube anakuja Tanzania alikuwa form sana kama mnakumbuka. Funga sana magoli. Mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans Chamazi ndo mechi ambayo aliumia na alikutana na Nondo nafikiri, alikutana na Mwamnyeto kwenye mazingira ambayo ilikuwa ni win-win situation kwa kila mtu. Kwa hiyo ni sawa kusema kwamba wakati ule kwamba walikuwa wamedhamiria kumuumiza kwa sababu alikuwa anafunga sana, na wala hamkusikia staff yote wa Azam FC akizungumza kuhusu hilo. Amekuja akapigwa mguu wa mbavu Lusajo Mwaikenda, hakuna mtu ambaye alizungumza. Kuna vitu vinatokea kwenye mpira. Tofauti ni kwamba wenzetu hawajazoea kufungwa, hawapendi kufungwa. Kufungwa utafungwa kwa sababu ndo wewe ni timu ya mpira. Hakuna timu ambayo imeumbwa yenyewe kushinda mechi mfululizo. That's the thing. Kwa hiyo inabidi kwanza wakubaliane na hiyo hali. Na kama kweli kutolewa pumu na mtu kama Sila au Kipre Junior ndo kufanyiwa hujuma, hujuma hiyo tumeifanya. Yaani kama mabeki wao kukutana na tabu ambazo walikuwa wanawapa mawinga yetu ndo hujuma hiyo tumetoa. Lakini mliona wenyewe yao yao sijui alienda akamkuta Sopu ambaye alikuwa anaenda kuattack, yeye ndo alomkuta na akageuka akajaribu tena kuzuia jaribio ambalo lilikuwa linaenda kufanyaje kufanyika na timu yake kuongeza nguvu, akajikuta ameishia njiani amemwagika.
Umeelewa? Kwa hiyo ni perception zao tu na vile ambavyo wanachagua wao pa kufia. Panya yule kishakula sumu, hajui maji yako wapi, ndio shida iko hapo. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuhusika kuhusu Azam FC kwa hujumu ya nini ili tupate nini?
Sawa.
Inawezekana wanawezeka bado na kipigo chetu, who knows?
Hashim, kwa kumalizia, wewe ungekuwa Faisal, yani wewe ndio ungekuwa Faisal kama mchezaji. Kwenye ile goli ulivyofunga pale, ungeomba msamaha kama alivyofanya Faisal au ungewacheka sana?
Mimi nisingewacheka, mimi ningefanya alichokifanya Faisal kwa sababu sifa ya timu yetu ya kwanza ni uungwana. Na ndio maana unasikia kwetu mchezaji akitaka kuondoka anaambiwa nenda. Mchezaji kwetu akisema sijui sijisikie amani na kitu fulani nenda, anaenda. Sijui tunatamani timu fulani, Azam itusaidie kitu fulani, watu tunawakaribisha mpaka kwenye viwanja vyetu, njoni mcheze. Wengine inachukua mpaka miezi 6 7 kulipa hela ya mwezi wa kwanza ya kutumia uwanja. Kwa hiyo we don't mind, sisi ni waungwana kiasi hicho. Kwa hiyo kama ningekuwa Faisal ningekandamiza kweli kama nilivyokandamiza, ukajaa nikachana hata nyavu, afu ningewataka radhi kwa kuchana nyavu zao.
Okay, kwa kumalizia Hashim. Moja ya video ambayo ina trend nowadays kwenye mitandao ya kijamii ni video inayomuonesha mtangazaji nguli wa habari duniani, ndugu yetu aliyekuwa anaitumikia BBC, nani tena tukumbushane jina, Salim Kikeke akiwa kwenye studio za Crown Media.
Ilikuwa BBC, Kikeke.
Wewe kama rafiki au mwanafamilia wa Alikiba, vipi Kikeke katia sign Crown Media au ndo zile stories za kwamba pia kuna namna amefanya pale?
Salim ni familia yetu sisi Kings Music. And he was there. He has been there. He will be there.
Bwana Hashim, nyinyi mnaendaga Kigoma pale mkaondoka na ushindi wa goli 3 tunakumbuka, lakini Simba mpaka sasa hivi tunavyozungumza naye dakika zimeongezwa kama dakika 4 bado ni 1-1. Inaonekana kama vile ni uwanja mgumu kwa wengine, kwa nyinyi ni mwepesi Lake Tanganyika.
Na umesahau kusema kwamba wako pungufu wanaocheza nao. Umeelewa eh? That's how football works. Ukiandaa timu nzuri utakuwa na matokeo mazuri. Nafikiri Mashujaa na wenyewe wameona kwamba ndo kombe ambalo wanataka, sio? Kwa hiyo mimi namuunga mkono kijana wangu Ruge wa Mashujaa pale, liwalo na liwe kwenye hiyo mechi. Asante.